Habari, karibuni tena kwenye channel hii ya Kiswahili ni Urithi. Kama wewe tayari umesha subscribe, ninakushukuru sana. Ninasema asante kwa kuendelea kutazama video, asante kwa kuendelea kuweka comment yako. Asante pia kwa ajili hata ya kuendelea kutazama zaidi na zaidi. Na wale ambao ni wageni, basi karibu sana, unaweza ukasubscribe na ukipenda video hii unaweza ukalike. Ndio, sasa leo ni siku ya Jumapili na ni msimu wa majira ya joto, ni kipindi cha summer. Hapa ndipo kanisa ambalo huwa nakuja mara kwa mara, lakini kipindi cha summer vitu vingi huwa vinafungwa, watu wanaenda likizo na nini. Sasa leo bwana, nimekuja kanisani lakini sikutazama ratiba kwenye mtandao kwa sababu wiki iliyopita sikuja. Sasa ninakuja ni muda ambao ibada ingetakiwa kuwa inakaribia kuanza kama dakika 2-3, lakini kanisa linaonekana limefungwa, watu hawapo kama unavyoona, hamna kabisa mtu yoyote yani. Kwa hiyo jamani, haya ndio maisha ya huku kwetu. Kila kitu unatakiwa kuwa makini kufuatilia, kama hivyo kufuatilia ratiba kwenye mtandao, kupiga simu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu nikija nitaendelea na ibada kama kawaida, lakini sivyo hivyo. Lakini wakati natoka nyumbani nilikuwa nahisi kabisa kwamba huenda leo watu wasiwepo. Sijui kwa nini sikutazama. Lakini hamna shida. Nimefanya mazoezi kidogo kutembea na kuotaota jua kama hivi. Kwa sababu leo tuna nyuzi 23 nje. Ya, 23 nyuzi za Celsius. Kwa hiyo ni joto ukilinganisha na siku zingine. Basi ninaamua nitembee tu kurudi nyumbani. Na kwa kweli hali ya hewa ni nzuri. Na hii nchi wamejitahidi sana kutunza mazingira. Kama unavyoona kuna miti kila mahali. Kwa hiyo hata kama jua ni kali kama hivi, lakini utatembea unakutana na kivuli, basi angalau kama lile jua linakuwa linapoa. Kwa mbali kama unasikia ni mlio wa kengele, lakini ni wa kanisa nani, kanisa jingine, sio mbali sana na hapa. Kwa hiyo nawaza kama niende kwenye kanisa hilo lingine, kwa sababu ubaya wa lile kanisa jingine, au niseme changamoto ambayo huwa nakutana nayo ni kwamba wenyewe wanasali tofauti kidogo, na asilimia kubwa ya watu wanaoingia ni wazee. Kwa hiyo yani haukutani na watu ambao hata mnakaribiana umri. Basi tuendelee kufurahia summer ya Norway. Jamani, usisahau kuweka like na pia kusubscribe kama wewe ni mgeni na bado hujafanya hivyo. Kitu kingine kuhusu ibada za huku makanisani ni kwamba hakuna ibada zinazoanza mapema sana. Yaani sijui ibada za saa 12, saa 1, saa 2, hapana. Huku ibada ambayo inaanza mapema sana unakuta inaanza saa 4. Kwa hiyo makanisa mengine unakuta wana ibada moja au tuseme misa moja. Kwa hiyo unakuta labda wengine wanayo, kwa mfano hapo kanisa ambalo mimi ninakwenda huwa wana ibada ya saa 4 na nyingine saa 6. Huko ambapo wenyewe wanapiga kengele huwa wana ibada moja tu saa 5. Kwa hiyo hawana ibada za asubuhi asubuhi sana, kwa sababu wanaamini kwamba ni weekend. Siku nyingine zote za wiki mtu umekuwa unaamka mapema kwenda kazini. Kwa hiyo Jumapili angalau upumzike asubuhi, alafu baadaye kidogo ndo Uweze kuamka kwenda kanisani. Lakini pia kwa makanisa wana ibada jioni saa 11 hivyo ndio, lakini sana sana makanisa mengi asilimia kubwa ibada zao zinaanza saa 5 kamili asubuhi. Kwa hiyo unakuta saa 5 mpaka saa 6:30 ibada inakuwa imeisha, au saa 5 mpaka saa 6 ibada inakuwa imeisha. Kama utaona hapa kuna miti tofauti na kipindi cha winter, na wakati wa winter unaona miti mingi ilikuwa imekufa, yani majani hakuna, lakini wakati huu wa summer miti yote imesharudisha uhai, imerudisha majani. Sasa hapa jamani, barabarani nimekutana na mti wa tofaa au apple. Ni bado matunda ni machanga. Sasa nimeshajua nitakuwa nakuja kuchuma, nitakuwa nayavizia yakikomaa tu nakuja kujipatia matunda ya bure. Ndio. Haya jamani, ninawashukuru wote kwa kutazama hadi hapa mwisho, na tutakutana tena katika video ijayo. Asanteni.